Na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa kituo cha afya cha kisasa cha ghorofa 5 katika kata ya Mchikichini yenye thamani ya shilingi bilioni 5.3. Ilala ni kubwa kuliko Njombe kwa idadi ya watu. Ilala ni kubwa kuliko Katavi, ni kubwa kuliko Iringa, ni kubwa kuliko Songwe, ni kubwa kuliko Lindi, ni kubwa kuliko Rukwa. Lakini Ilala kwa idadi ya watu inakaribiana na mkoa wa Mtwara. Lakini idadi ya watumishi tulionao kwenye sekta ya afya wako 1196. Maana yake ni nini? Watoa huduma wa afya tulionao, tunao wajibu kama wananchi wa kuwapa ushirikiano ili watuhudumie kwa furaha. Ni wachache kwa idadi, lakini wakimotishwa wanatoa huduma iliyo bora zaidi. Ninafahamu wakati wa kuugua tunatofautiana subira. Kuna mwingine akija hospitali kichwa kinamuuma au tumbo linamuuma. Kwa asili mwanadamu ni mbinafsi, ataona wengine wote walioko pale hawaumwi ila yeye, na atatamani wengine wote waachwe kuhudumiwa, ahudumiwe yeye kwanza. Mtoa huduma akianza na yule aliyefika wa kwanza, yeye akaona na kwenye dawati, atadhani yeye hajatendewa haki na pengine anaweza kutoa lugha ambayo haifai. Kufanya hivyo tutawavunja moyo wale wanaotupa huduma. Dar es Salaam na Ilala, watumishi tulionao hawa tuwapeni ushirikiano, tuwasikilize maelekezo yao. Tunafahamu kuwa ni wachache kwa idadi, lakini kwa kuwa wamefundishwa vizuri watatuhudumia vizuri.
هذا المشروع هو مشروع من مجموعة كثيرة من المشاريع التي يقدمها أهالي دولة الكويت، وإن شاء الله في المستقبل نرى مشاريع أخرى أكثر بالتأكيد.
Anasema hii ni moja tu katika project, mojawapo ya project nyingi zinazotekelezwa na nchi ya Kuwait hapa Tanzania. Na anasema pia anatarajia kwamba Mungu akipenda mbeleni tutaona project nyingi zaidi zikiendelea kutekelezwa na kujengwa hapa nchini Tanzania kutoka Kuwait.
Moja ya kazi kubwa sana ni kuisaidia serikali yetu katika maeneo ambayo serikali pamoja na juhudi zinazofanyika, lakini haiwezi ikakava maeneo yote. Lazima kuna maeneo ambayo yatakuwa kuna mapungufu. Kwa maana hiyo, sisi ni wajibu wetu kama taasisi za kiraia, na tumesajiliwa kwa ajili ya kutafuta kuleta tija na mafanikio kwa wananchi. Kwa hiyo mimi nashauri taasisi nyingine, najua zinafanya hivyo, lakini nashauri ziige mfano huu na mifano mizuri ili tuzidishe kupata kuwa na wigo mkubwa sana wa kuichangia serikali, hasa katika maeneo kama ya afya, maeneo ya maji na maeneo ya elimu ambayo umma wetu wa Kitanzania na wananchi wetu wanahitaji sana. Ujenzi wa jengo kama jengo ni shilingi milioni 304, na thamani ya vifaa tiba ambavyo tumevitia ndani pamoja na madawa ni shilingi milioni 47. Jumla ni shilingi milioni 351 ambaye ni jengo na vifaa tiba katika kituo cha afya hichi.